Watu 10 wanauguzwa katika hospitali ya Christamariane katika kaunti ya Kisii kufuatia ghasia zilizozuka kati ya koo mbili za jamii ya Wamaasai katika eneo la Transmara, kaunti jirani ya Narok.
Mzozo wa mpaka unasemekana kuwa ndio chimbuko la machafuko baina ya koo za Siria na Uasin Gishu katika eneo la Transmara Magharibi.
Hospitalini Christamariane Kisii, wahudumu wa afya wanafanya hima kuwauguza watu 10 waliojeruhiwa kufuatia mzozo wa mpaka eneo la Transmara Magharibi, kaunti jirani ya Narok. Inadaiwa watu kutoka ukoo mmoja waliovamia wanakijiji wa ukoo jirani kwa mishale na mikuki. Mpaka wa koo hizi eneo la Transmara Magharibi ukiwa chanzo kikuu cha vita hivyo.
And the three had serious injuries. One at the chest, at the forehead, and the other one was also at the abdomen. Both were taken for surgery and they were successfully in good condition.
Watu 4 kati ya 10 waliojeruhiwa wameruhusiwa kuondoka hospitali baada ya kuimarika. Wanakijiji wanadai licha ya wao kupiga mayowe, maafisa wa polisi hawakufika kutuliza hali.
Kitu ambayo inatushangaza ni kwamba hata baada hiyo mpaka kuwekwa, vita haijaisha. Vita imerudi tena mara ya pili, na kitu ya ajabu jana ni kwamba hatukuona askari.
Watoto wetu wanaumia, wanaumia na hata kazi manyumbani hawafanyi. Kwa hivyo tunaomba DC na wote ambayo wanahusika na amani wajaribu kuleta amani ili kila mmoja apate kukaa kwake vizuri.
Vita hivyo vimetokea wiki 3 baada ya serikali kuanza kuchora upya mpaka wa Nkararo na Enoretet ambao ndio sababu kuu ya koo hizo mbili kuzozana.
Leo jioni tutakuwa tumetengeneza hiyo map, tukionyesha hiyo barabara straight ambayo tutatengeneza. Hiyo barabara tutaanza kutengeneza kutoka kesho, na tumekubaliana hatuna shida yoyote, jamii yote mbili, na tumehimiza hao waweke amani.
Kwa sasa maafisa wa GSU na polisi wa kawaida wametumwa eneo hilo kudhibiti hali na kupunguza taharuki. Masoroveo wanatarajiwa kufika eneo hili kukamilisha uchoraji wa ramani ili kupata suluhu ya kudumu. Halima Gongo, NTV.